Naomba kwa kula heshima munisikilize kwa makini sana. Leo kalenda za kwetu zasema ni mwezi 29, pengine mwezi kama hutoandama kesho ni 30, lakini ishara zote zaonyesha kwamba kesho itakuwa ni tarehe mosi, sababu Saudia leo ni tarehe 1 na leo ni Ijumaa, mpaka Ijumaa hiyo itakuwa ni tarehe 8 Saudia. Jumamosi hiyo ni alwuqufu bi Arafa, Jumapili hiyo itakuwa ndio Eid Saudia. Kwa hiyo onyesha kwamba na sisi kesho Jumamosi itakuwa ndio tarehe 1, mpaka Jumamosi ni tarehe 8, mpaka Jumapili ni tarehe 9 kwa kwetu. Idi ni Jumatatu. Swala hili naomba kwa makini mnisikilize ndugu zangu. Baada kwamba kumejaa kwenye mitandao, Chief Kadhi ametangaza kwamba Idi hii tutafuata Saudia. Chief Kadhi, pengine wewe umeona jana na juzi labda kwenye mitandao, sisi akiapishwa tu tumehudhuria vikao vyake kadha wa kadha, na ameonyesha msimamo wake kwamba Idi ya Ramadhani atafuata huku kwetu matalaa ya kwetu, lakini Idi ya mfungo tatu atafuata Saudia. Na kabla yake yeye alikuwa ni Sheikh Hamad bin Sheikh Muhammad Qasim al-Mazrui, na yeye pia alikuwa na msimamo kama huu. Ni ijtihadi zao, yule amejitahidi na huyu naye amefuata hilo ajitahidi, na kila mmoja ana ijtihadi yake. Lakini kitu kimoja naomba tufahamishane vizuri kabisa. Nimeshika kitabu wala sikuwa na dharura ya kushika kitabu, lakini kitabu hiki ni cha Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin, mwanachuoni mkubwa aliopatikana ndani ya Saudia, alimshinda mpaka huyo Mufti Ibn Baz. Na mimi Ramadhani mwaka 1997 nilikwenda Umra Ramadhani, Sheikh Uthaimin nikamuona ana kwa ana. Kama wewe wamsoma, mimi nimemuona Hasan, kasikiliza darasa lake we mpaka nikamaliza, nikaenda nikamsalimia, nikamuuliza suala kwa karatasi, kwa siku ya pili ndio ujibiwa masala. Mimi nikapata safari ya kwenda Madina. Kwa hiyo ni mwanachuoni ambaye namfuatilia sana na nimemsoma sana na namsoma sana na nimemuona ana kwa ana. Kitabu hiki sina haja ya kusoma yaliyomo ndani yote, lakini nimependa kukionyesha ili mtu aone. Si cha Yaman, sio cha Pakistani, ni cha Sheikh Uthaimin hiki. Ndani kuna fatwa aliulizwa suala, ni watu fulani walikuwa wakifanya kazi embassy ya Saudia katika nchi ya nje. Hapa ndani hakuitaja, kumekuwa na vitono hapo. Lakini walimuuliza Sheikh, sisi tuna mgogoro huku kuhusu mambo ya Idi na Ramadhani mfungo tatu, tufanyeje? Na watu wamegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza wasema tutafuata Saudia sisi katika Idi ya mfungo mosi na ya mfungo tatu na Ramadhani. Wengine wasema la, si tutafuata hapa tulipo, sababu hapa hatuko Saudia. Wengine wakasema sisi tutafuata Saudia katika Idi ya mfungo tatu na tutafuata hapa tulipo katika Idi ya Ramadhani. Sheikh, hebu tusaidie, fatwa iko hapa ndani. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin akilijibu swala hilo. Nasoma ibara moja tu naomba, na nimependa kuonyesha kitabu. Akafafanua mpaka mwisho akasema, wakadhalika yaumu Arafa ittabi'u albalada alladhi antum fihi. Wakadhalika yaumu Arafa ittabi'u albalada alladhi antum fihi, siku ya Arafa fuateni tarehe ya ule mji mlioko. Ni Uthaimin mwanachuoni Saudia. Siku ya Arafa fuateni tarehe ya ule mji ambao kwamba nyinyi mko. Hakuambia fuateni Maka kwa sababu kuna mahujaji. Fuateni tarehe ya pale mlipo siku ya Arafa. Huyu na kariri ni Sheikh Uthaimin jamani, si Said Ali Hassan. Sababu wengine wanasema anaotuharibia mazingira gongoni ni Said Ali Hassan. Huyu ni Uthaimin asema hivyo, tufuate siku ya Arafa tarehe ya pale tulipo. Kwa hiyo sisi kama tumelingana na Saudia, sababu saa nyingine hulingana, basi sisi tutakwenda sambamba. Lakini kama hatukulingana na mara nyingi wao hutangulia mbele, sisi hatutangulii, basi tutafuata taarikhi ya pale tulipo. Hii ni fatwa ya Sheikh Uthaimin, kitabu ni hiki. Kwa hiyo tutafuata tarehe 10 ya hapa kulingana na fatwa kama hii. Kisha lingine namaliza, saa nyingine kuna lugha zatumika. Kuna watu wasema hivi, kwa nini hatufanani na ndugu zetu mahujaji kule bwana? Na wao ndio walisimama kule. Sasa tufanane nao vipi? Ndio swala liko hapo. Sababu mahujaji hawaswali Idi. Mahujaji Hawaswali Idi. Mimi nimekwenda hija zaidi ya mara 20. Mahujaji hawaswali Idi. Haya, tufanane nao vipi sasa na wao hawaswali Idi? Maana kufanana kwamba na sisi tusiswali Idi ndio tumefanana. Lakini sisi tukiswali Idi ili tufanane na ndugu zetu, ndugu zetu wenyewe kama ni mahujaji, mahujaji hawaswali Idi. Kisha yaumu Arafa pia sisi na wao hatuwezi kufanana, kwa sababu mahujaji hawafungi siku ya Arafa. Mahujaji ile siku ya Arafa hafai kufunga, sisi ni sunna tuifunge siku ya Arafa. Kwa hiyo jamani, napenda kukariri kwamba siharibu mazingira. Mimi nasoma sana usiku na mchana, na nimependa kitabu nikiishirie ili muone kitabu chenyewe ni hiki, na mtu akitaka aje achukue akasome na angalie. Kwa hiyo tarikhi ya Idi tutafuata tarikhi ya hapa kwetu, mwezi 10 wa hapa, ikiwa kesho ni Jumamosi, ndio mosi mpaka Jumamosi mpaka Jumapili tutaswali Idi Jumatatu. Mwenye kufata Saudia, mwenye kufata wapi, lakini huyu ni mwanachuoni mkubwa Saudia, aliwaambia watu Idi Arafa fuateni pale mlipo, Arafa fuateni tarehe ya pale mlipo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ya man waffaqa ahlal khairi lil khair wa a'anahum alayhi وفقنا للخير وأعنا عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وامتنانا. اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك وعافنا من بلائك، اللهم اشفنا بشفائك وعافنا من بلائك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.